Mguu tatu, mguu. Ongeza tu shangwe na vigelegele mtumishi wa Mungu anapokuja. Karibu, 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 karibu mtumishi wa Mungu, karibu, karibu.
Yes. Baba, mikononi mwako najiweka. Sema Baba, mikononi mwako najiweka. Sema Baba wa mbinguni, kwako Baba najiweka. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa wewe ni Mungu, wala kuna mwingine kama wewe. Tumekupendeza tena Bwana, tumekuabudu, tumekusifu wakati na saa majira haya. Tunaomba kibali chako Bwana mfalme ukanitumie, kwa kuwa wewe umenituma ili nikanene kwa mioyo za watoto wako. Wacha ukanitumie tu kama mfereji Bwana, maneno yako ukatumie kama chombo mfalme, ili sifa na utukufu zikapate kurudia. Kila roho ya confusion Bwana ikapate kushindwa katika jina la Yesu. Roho ya Bwana shuka, onekana, jidhihirishe. Asante Bwana kunitumia kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Sifa zote utukufu zikakurudia kwako ni Mungu. Asante Baba, maana utatenda. Kwa jina la Yesu nimeomba hata na kuamini. Mtu aseme amen. Mtu aseme amen. Mtu aseme amen. Ita vigelegele, shangwe kwa Bwana. Watu wapigie Bwana vigelegele. Vigelegele, vigelegele. Haleluya. Amen. Tafuta nafasi nzuri uketi. Nasikia amani katika moyo, watu wakimtukuza Mungu katika hali kama hiyo, na nataka tu uongee na mtu uliye naye karibu, mwambie kwamba wewe ni mtu wa maana katika nyumba ya Bwana. Mwambie wewe ni mtu wa maana sana. Mwambie usijione kana kama wewe hauna maana. Wewe ni wa maana sana. Haleluya. Hebu mguse kidogo, mwambie ninaongea na wewe kwamba wewe ni wa maana nyumbani mwa Bwana. Mwambie hata kama umesema una maana, kama mume amekwambia una maana, kama mke amekwambia una maana, hata watoto wako wamekudharau, lakini pastor anasema wewe ni wa maana kwa hii nyumba. Watu waseme haleluya. Watu walio uhai apigie Bwana shangwe na nderemo. Haleluya. Maana Biblia inasema walio hai wapate kunitukuza kwa shangwe na nderemo. Haleluya. Yaani Mungu anahitaji mtu aliye tayari. Nami nimekuja kuongea na mtu aliyejua ni wa maana mbele za Bwana. Hata kama mwanadamu anaweza kukudharau, mwanadamu anaweza kukuvunja moyo, mwanadamu anaweza kukudai ile chakula aliyekupatia, lakini Mungu hawezi kukudai. Maana yeye ni Bwana wa mabwana, ambaye ni Simba wa Yuda. Hata kama ulisema huna maana, nimekuja kusema wewe ni wa maana. Utamwambia mwenzako wewe ni wa maana. Mwambie wewe ni wa maana. Haleluya. Mwambie mwenzako hakuna mtu kama mimi.
Haleluya. Yaani hakuna mtu anayefanana kama
Oh, yes.
ni wewe tu. Haijasema tuumbe watu kwa mfano wao. Inasema tuumbe mtu kwa mfano wangu.
Oh, hallelujah. Amen.
Kwa mimi sifanani na wewe. Mimi nafanana na Mungu.
Amen.
Haleluya. Wewe ukiniangalia vibaya, hiyo ni kazi kubwa unafanya. Mimi najijua Mungu wangu amenitambua.
Oh, hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo lazima ujipe moyo ukijua Bwana alikwisha kukuchagua.
Oh, hallelujah. Amen.
Hebu inua macho yako niangalie vizuri. Niangalie vizuri. Nataka uniangalie vizuri. Ni mtu gani ushaona hapa? Leo unafanana mimi. Nani? Mtu anafanana mimi. Nani? Nani? Sisi. Nyinyi watoto. Kesho mnaenda skuli. Nimeharibu pointi yangu sasa. Lakini sisi ni mwanangu sio? Ni kweli. Lakini nimesema kweli ni watoto kweli. Yaani sisi ni msichana anafanana na mimi. Nyinyi watoto mna shida gani? Watu wazima wapigie watoto makofi. Hata watu wazima ukawivu na watoto. Bwana asifiwe. Mungu aliumba mtu na sababu. Watu wako sawa. Nimepata. Bwana asifiwe. Maana ni watoto wako hao wametajwa. Bwana asifiwe sana. Lakini utakapoenda unajua kuna mtu ashayeua kwa ajili ya mwingine. Unajua hiyo? Alionekana kwa mbali. Na yule mtu alikuwa anashukiwa ni mwizi. Sasa wakaona mtu kama yeye lakini si. Baada ya kumuua na polisi kupiga risasi, wakasemaje? Sasa kama si yeye mbona mlimpiga risasi? Tulimshuku kama yeye. Amen. Wewe ufanani mtu. Mama Susana, wewe ni wewe na vile ulivyo kumpendeza nani? Hata kama ule mzee wako unaona ule. Unajua ni umri wa miaka zinaenda. Lakini ulikuwa mrembo zaidi ya kutafuta huko. Bwana asifiwe. Anasema yule ambaye hakuona usichana wa mama yake. Anasema ni mama ndiye aliyemkaa. Enda afe, ana sura mbaya. Sura ulionayo hiyo hiyo nzuri unayoona ni mama yako. Ni mama yake alikuwa na kasura kazuri kama yako. Tu wakati unapomdharau, jua wewe unaelekea hapo. Watu wamekasirika. Sasa basi unaongea kweli. Mwangalie mwenzako mwambie usikie hiyo. Bwana asifiwe. Kichwa cha ujumbe wa leo nataka niongee juu njia ya kubarikiwa. Jinsi vile mtu anaweza kubarikiwa. Nataka nikuje tofauti kulingana vile kwa ulikuwa unatarajia. Njia inayofanya mtu abarikiwe anaposikia sauti ya Mungu na kuyatenda kufanya yaliyo maagizo ya Bwana, ndiposa huyu mtu atabarikiwa. Sema amen. Huyo mtoto achukuliwe.
Mungu anaamrisha.
Amen.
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 Usibaki kusema kufanya ni moyo unatoa unaotaka. Unaposikia sauti hii ili ubarikiwe, lazima ufanye vile Mungu anavyosema.
Amen.
Ndio leo nataka niongee juu ya njia ya kubarikiwa. Unastahili kufanya kitu gani kufikia baraka?
Oh yes, amen.
Maana nimesikia watu wengi wakisema kwamba watu hawafai kushurutishwa kutoa, wacha mtu atoe, wewe ikipenda itoe. Kuna mahali palifika Mungu akianza kuamua nataka hii toe,
Amen.
kwa sababu watu wanataka kufanya vile wao wanapenda, si kwa kufanya vile Mungu anasema.
Amen.
Ukitaka kubarikiwa, kitu cha kwanza lazima usikie sauti ya Bwana.
Hallelujah.
Sema amen.
Amen.
Deuteronomy 28 verse 1. Utakapotii na kusikia maagizo yangu ninenayo leo na kuyatenda, hapo ndipo utaanza kubarikiwa. Bwana asifiwe. Hapo ndipo utaanza kubarikiwa. Kuna maneno yaliwekwa na watu walikuwa wanafanya vile wanajisikia wao, lakini Bwana akabadilisha ya kwamba haijalishi, lakini mimi nimeweka hii. Tusome Mwanzo, nataka tuanzie nyuma kwa watu walianza kumtolea Mungu na wakatoa kwa moyo, na yule akatoa kwa kulingana anavyotaka yeye. Kitu gani kilifanyikia? Unapomtolea Mungu ni kama vile unao watu walikuwa wanachezea Mungu, wamejitolea kuwa sadaka iliyo hai mbele za Bwana, wanaruka wakicheza wakifurahia, ili sadaka itoshe. Sema amen. Na sadaka unaitoa ukisema, Mungu anakuambia hii sadaka inahitaji utoe, ni kwamba katika matoleo zako unapozitoa kuna mali umewacha, baraka yako inazuiliwa.
Amen. Amen.
Tunaongea na mtu mmoja, tukiongea naye tukiongea kuhusu huyu mtu wa Bamburi Cement. Bwana asifiwe. Unajua yule mtu ako na pesa sio? Na sasa hivi alikuwa ameshazikwa kwa sababu ugonjwa ambao ako nao hauna tiba, na akaamua kwanza kujenga vituo vya polisi, kuzungusha ukuta na shule, na akaanza kupeleka vyakula kwa watu pale kibarani, watu wanakula 24/7. Napigia simu kama hujui, kesho asubuhi rauka pale utapata mkate, juisi, sijui nini, vitu vinakuja pale makonde na magari.
Amen.
Amejitolea kubariki watu wakule washibe, ndio mpaka leo bado yuko hai.
Oh, amen.
Aligundua siri, Bwana asifiwe, ya kuanza kufanya kazi ya kutoa.
Amen.
Hakuna mtu anayetoa kwa uaminifu kwa moyo bila kujipiga kifua, mtu huyo hubarikiwa naye ang'ang'ane kwa maisha yako.
Amen.
Uza mwenzako unapotoa unasemanga ati wakati unapotoa kwa moyo bila kunung'unika mbele ya Mungu, naye Mungu anajibu maombi yako. Kuna watu wawili kitabu cha Mwanzo 4 kuanzia 1.
Amen.
Mtu mmoja anaitwa Kaini na mtu wa pili anaitwa Abeli. Hawa watoto walikuwa watoto wa Adamu na Hawa. Kaini alikuwa kijana mkubwa, Abeli alikuwa kijana mdogo. Kama inasema Kaini alikuwa ni mtu mkulima, lakini Abeli alikuwa mfuga kondoo na ng'ombe. Ikafika siku ya kwamba Bwana anahitaji sadaka kutoka kwao. Tena sio Lako vizuri. Leo sitaki nikupeleke mtaa. Nataka nikuongeleshe na wewe ili maneno uyaelewe upate kujua kumtumikia Bwana. Lakini maandiko yanasema kwamba Kaini akachukua vile vitu vya mwisho mwisho, yale mahindi ya mwisho kwa ishara ya kuokotwa, akavileta mbele za Bwana ili iteketezwe. Lakini Habili naye akachukua vitu uzao wa kwanza na vitu vilivyonona akavileta madhabahuni mwa Bwana, na ilikuwa ni sadaka ya kuteketezwa. Ongea juu ya mtu kubarikiwa unapomtolea Bwana madhabahu dhabihu zako, jinsi zile zitakapoleta madhara ama zilete baraka. Kwa kumtolea Mungu, kuna kumtolea Mungu kwa moyo na kuna kutoa kwa kujinyonga. Baadaye madhara ya kunyongeka, kutoa vibaya inakuletea madhara kimaisha. Bwana asifiwe.
Mwanzo 4 nitasoma kuanzia penyewe kwa uwezo wa Bwana. Adamu akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba, akamzaa Kaini, akasema, nimepata mtoto mwanamume kwa Bwana. Akaongeza akamzaa ndugu yake Habili. Habili alikuwa mchunga kondoo na Kaini alikuwa mkulima ardhi. Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Samahani. Akaongeza akamzaa ndugu yake Habili. Habili alikuwa mchunga kondoo na Kaini alikuwa mkulima ardhi. Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake, bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhabika sana, uso wake ukakunjamana.
Sema amen.
Amen.
Juu ya watu wawili hawa, wote walikuja na sadaka mbele za Bwana, na wakati walikuja na sadaka zao zote hazikukubalika, bali ilikuwa moja iliyokubalika. Kaini sadaka yake ikakataliwa, maana ni mzaliwa wa kwanza, kwa sababu ameileta sadaka iliyokonda ama iliyoharibika. Kama ni mahindi alileta ni yale mahindi ambayo yameoza, lakini Habili akaleta vitu vilivyonona, tena vitu vya kwanza akaleta mbele za Bwana. Hakugusa yale machakula alivyoshika, but aliona Mungu kwanza apokee. Kuna faida ya kutanguliza Mungu kwa baraka zako. Kuna faida ya kuleta Mungu kwa nyumba yako. Wakati unapotolea Mungu kwa uaminifu, hapo ndipo Mungu anaanza kuona uaminifu wako. Sema amen. Habili alipotoa vizuri, Kaini akaingiwa na roho ya uovu ndani yake, akaghadhibika sana, akasema huyu ni mdogo wangu, lakini Bwana amekubali. Unajua kitambo ilikuwa wanapotoa sadaka walikuwa wanaichoma. Wakati vitu vinakuja, wanaliweka madhabahuni, wanaliwasha moto. Anasema moshi ambao utaenda direct kwa Bwana ndiyo moshi ambao umebarikiwa.
Amen.
Lakini ukiona moshi wako unaenda kupinda pinda, unaenda ukisonga na kufuata, ujue imekataliwa.
Amen.
Kaini alipoona ya mambo akaingiwa na roho ya kifo ndani yake, akachukua ndugu yake. Ukiona mtu unapomtolea Mungu anakufuata akikwambia hizi pesa unatoa za kazi gani, huyo ni Kaini anakuua. Maana leo hatukufi mwili, tunakufa spiritually. Unakuta ulikuwa unatumika vizuri, lakini unakuta mambo yako haiendi.
Oh yes. Oh yes.
Ulikuwa unajua kuzungumza na watu, unakuta unaongea ukigonganisha watu.
Oh yes.
Sema amen.
Amen.
Kwa sababu wewe sio yule mtu ambao watu wanafikiria.
Amen.
Kimwili kabisa unaoza.
Amen.
Lakini kwa sababu ya Kristo alipotolea huruma, akaja akabadilisha. Watu wanakufa kiroho.
Amen.
Mtu wako kanisani, lakini vile anaongea maisha yake unamwangalia unadhania mtu aliyebarikiwa, kumbe bado maongeo yake ni kinyume na watu wengine, kwa sababu huyo mtu alikataa kufanya haki naye Mungu akamwacha.
Amen.
Kaini alipoacha kufanya haki, maana inaona vile huyu mtu alikuwa na chakula kingi kwa nyumba yake.
Amen.
Kama yule mwanamke aliyetoa pembe, kuna watu walikuwa na mamilioni ya pesa, lakini kwa nini Mungu alimwona huyu mwanamke?
Oh yes.
Maana alitoa ile kichache alikuwa nacho, hakuwa na ingine.
Amen. Amen.
Yesu akasema huyu ndiye aliyetoa kwa ukamilifu kuliko wale wametoa mamilioni ya pesa, lakini zingine wameziweka.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Bwana akakubaliana na sadaka ya Abeli. Ndio maana unaona watu wengi waliofanikiwa kwa baraka nzuri, wengi utafutwa kumalizwa kwa sababu wamepata baraka. Kaini akamtafuta Abeli, maana anasema ukisoma kwa neno Mungu Kaini akamwambia sasa masaa imefika. Naye Mungu akamwambia Kaini, kwa nini umekuja na uso? Ungeliyatenda mema, kwa nini ungefurahia? Lakini ndugu yako ameyatenda mema, ndio maana nimekubali sadaka yake. Mtu anasema amen. Kuna sadaka ukitoa kwa Bwana, Mungu mwenyewe anafurahia. Kuna vitu ukifanya kwa Mungu, Mungu akiwa mbinguni anafurahia tu. Kuna vitu hata kama ukivaa vizuri, unaonekana sadaka hiyo safi, ukitembea Mungu wako anafurahia. Abili akafurahisha Mungu kwa sadaka kutoa, Mungu akakubali sadaka ya Abeli, lakini Kaini sadaka yake ikakataliwa. Akakasirika sana, akamwambia ndugu yake, nasikia leo tukatembee kwenye mawingu tukacheze mpira, lakini kumbe roho yake imebeba kinyongo ndani yake. Ndio maana nikakwambia kuna watu ambao yao wana roho ya kuua, wakiona ukifanikiwa, hata ukivaa nguo mzuri, wanakereka na uchagesho, hautawaona kwa ibada. Ukimuuliza kuliendaje, anakwambia ilikuwa naumwa na tumbo, tumbo alimuumi bure, ni ile nguo iliyofaa. Lakini kwa sababu Mungu yuko na wewe, maandiko yanasema walipoenda, akamwambia Dabidi ya kwamba hebu kaa pale mbele. Kaini akaanguka jiwe, akamwacha ndugu yake nyuma, akamtandika mahali hapa, Habili akakaa chini akafa. Kumbe nataka nikwambie mtu, unapomtolea Mungu, jicho la Bwana haitokani mahali unaenda, hata maadui wakikuandama, Mungu yuko pamoja na wewe. Wakati Kaini alimpiga Abeli akaanguka, Mungu akamwangalia akamwambia Kaini, naona damu ya ndugu yako inalia katika ardhi, jambo gani umelifanya? Yaani Mungu anatetea watu wake. Ninamwona Nabothi wakati aliuawa, maandiko inasema Mungu akaambia hapo, ni kama vile damu ya Nabothi ilirambwa na mbwa, hata wewe yako itarambwa na mbwa, na kifo cha mke wako kitakuwa cha aibu sana, hata ndege wa angani watamkuta. Yaani Mungu anapigania wateule. Wewe ukipigana leo, Mungu anasimama kwa niaba yako. Wakati unamtolea Mungu, hata vivyo kuitisha mawimbi yako, lakini Mungu atakupitisha juu ya mawingu yao. Mungu aniambia haleluya. Maandiko inasema Nabothi alipouawa, Mungu akamwambia Eliya, Eliya nenda mwambie Ahabu, kwa sababu uko kwa shamba hilo, yule mtu ni mpaka wangu mafuta, kama vile alivyokufa hata wewe utakufa hivyo, na mke wako ataliwa na ndege wa angani. Kuna watu kwa nyumba mlifanya vizuri kwa nyumba ya Bwana, hata mkabariki watu wengine, lakini waliogeuka, hata wengine waliopeleka kazi wakabariki nyuma yako, wakakusaliti kwa bosi wako. Usitetemeke, alikuondoa kwa hiyo naye akaondoka kilio, maana Mungu anapigana. Furaha yako iko ndani ya Bwana. Anasema watu wangu sitawahi kuachilia. Inua mikono yako mpigie Bwana kwa sadaka nzuri. Inaongea kwa mtu njia yako ya kubarikiwa, njia kwako kila unapotoa useme ninaenda kule, vitu vyako vinahifadhiwa, hatima yako inawekwa, vitu vyako vinapakiwa sawa, kontena yako ikisha, hata wewe mwenyewe utashangaa. Sasa kontena yako yuko mtu.
Lakini hakwenda kule. Maandiko yanasema Mungu alimnyima amani. Kule alikokuwa anaenda alikuwa mtu anaitwa mtoro, asiyokuwa na kwao, yaani anatembea duniani hana mahali pa kunywa maji, kwa sababu aligusa mtu aliyemtolea Bwana. Usiye mtu mwambie ya kwamba Mungu ananena na wewe kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Kuna jambo jipya linalonena mbele za Bwana. Sema haleluya, sema haleluya, sema haleluya. Kuna vita yako, lakini kwa sababu ya matoleo yako, lakini kwa sababu ya Mungu wako, watapigana na wewe, lakini hawatakuweza. Watamenyana na nyumba yako, lakini hawajui wanamenyana naye. Ibrahimu yuko nyumbani mwa Bwana ambaye walipigana naye, lakini hawakumweza. Mtu aseme haleluya. Vita vya Bwana wanaona kama utazama, nasema utazama, maana kuna Mungu anaweza. Kama alishika mkono wakati walikuwa wanaangamizwa, wanaambia mchanga unaenda, lakini Bwana akaniambia bado unaishi, maana unaenda mbali. Sema haleluya. Inua mikono mbele za Bwana na useme kuna watu wakisimama mbele ya Mungu, hata utaongea vibaya juu yao, wanajimaliza wenyewe. Bwana amekwisha kuweka muhuri juu yao.
Amen.
Kuna watu hawagusi Mungu, kuna watu ni kama nyuki mbele yako.
Oh, hallelujah.
Nyuki zinaingia kwako kama dawa. Huyu mmoja. Hivyo ndio nataka muogope mtu anayemtolea Mungu wako. Maana akimtolea Mungu, nyuki zinatumwa na kumzingira. Wewe unaona kana zinampiga. Kumbe nyuki ni ulinzi wa yule mtu anayetoa sadaka kwa moyo, anayejenga nyumba ya Bwana kwa moyo. Ulinzi wa Bwana unakuwa juu yake, sadaka yake inakubalika kama sadaka ya Abili ilivyokubalika mbele za Bwana. Sadaka yake inalole tena. Mungu anasikia harufu ya sadaka yako. Maana inasema ya kama sadaka hiyo ya manukato inanukia vizuri mbele za Bwana. Mungu akiwa juu mbinguni anasikia kuna manukato yanakuja, anasema uliza ni nani? Wakiangalia wanaona ni mchanga, wanasema muongezee nguvu ya kwenda mbele, muongezee nguvu. Maana ukifanya vizuri maadui zako wanaongezeka, naye Mungu akiona naye anaongeza walinzi wako, naye anausongezea ili uonekane mtu power. Shout haleluya! Wapigane na wewe, wang'ang'ane na wewe, hawatakuweza. Sema amen. The more unapokuwa kiroho, ndio wakati mambo yako inazidi kuwekwa.
Amen. Amen.
Baraka yako hauwezi ukaipata tu kwa kusema mimi nimeokoka na mtumikia Bwana. Kuna matendo ndani ya baraka.
Amen.
Isaka alipofika uzee alitaka kubarikiwa na si baba mpaka nyinyi mko hapo mmezaliwa na ndugu zako, lakini ikifika wakati wa kugawa shamba, oh, baba Nixon amekuwa kubwa na mimi amenipa kadogo. Kuna sadaka ambayo Nixon alitoa kwa baba. Wewe kula, wacha baba yako ateseke. Kula hata kama babako hakukulea, baba yako, hata mama yako alikuacha akaondoka tena, bado ni mama yako. Utamwona tena hana maana. Utatoa sadaka kwa watu wengine kando kando, lakini kuna mahali kuna baraka. Baraka yako haitatoka. Yale Hawezi kukupa baraka. Baraka hutoka kwa mzazi. Baraka hutoka kwa mzazi. Leo hii kama kuna mtu ulikuwa unamweka mbele kama mzazi wako, unaona mzazi yuko anateseka. Hata kama una nani changa, chunga itaisha. Mzee anaongea kitu. Ndio kuna watu wanasemanga ati mimi hakunilea. Sasa wewe kupokea kitu shika. Maana hiyo damu unayo ya mzee. Hiyo damu si yako, ni ya baba huyo, huyo baba unakataa. Fanya jambo juu huyo mzee, utaku baraka yako. Inasema mheshimu baba na mama ili siku zako zizidi kuwa nyingi. Mungu wako nani duniani? Baba na mama ndio wamepewa kwa kama Mungu wako duniani. Wanaweza fanya siku ziongezeke ama wakufupishia siku. Kwambia jua. Jua njia ya kutaku baraka. Kweli kumwambia baba kwamba mimi ni mwanao usiku wa ugali. Utashangaa. Mzazi unafika mahali kwa mzazi kwambia kwanza mimi sifikiri mama kutoa. Kama huwezi kuongea niipe baraka. No. Bwana asifiwe. Haleluya. Kitu imekuwa chungu kwa watu, watu wametupa wazazi wao, hawataki kuwasaidia nao. Ndio unapobadilika basi hata afya sadaka. Wacha ili kwambia ukweli. Nimekwambia wakati twende. Sasa tuenda hapa chini mali tunaacha baraka tunaenda mbele mbele. Tukifika mbele tunarudi nyuma kulia. Nataka turudi katika hapa. Mahali ulizaliwa kwa kitovu chako pale. Ujue mbele za kubarikiwa. Hawezi barikiwa kwa mikono. Kuna kitu lazima ufanye mbele ya baba yako. Mguse mwenzako mwambie, unaona ndo mwambie inua macho muone mchungaji. Ne, ibada ikiisha msitasalimiwa. Lakini ndio nataka hivi. Leo nataka msinisalimie. Mguse mwambie baba sema leo msinisalimie. Mwambie hata usipomsalimia. Sasa mwenzako mwambie hata usipomsalimia. Bado ni baba tu. Utataka baraka kwake. Kwa hivyo anza kufanya uhusiano mwema na baba yako. Haleluya. Ya baba. Unaona kichwa hiki? Kwa nini inatoka mafuta? Kuna mtu ameitolea kwako. Ikifika siku anasema shika. Shika, enda. Na hii kama inaenda mwaka na kitu basi fanya hivi. Sasa sasa hivi ni msafi kipara. Kipara wewe unaniona kipara. Amunga. Amunga wewe unaongea wewe. Neema. Unaona leo hii? Hii ikafunguka. Hata kama kuna mambo itakufanya nisikie. Na nyinyi wawili mnaweza fanya nikaingia. Wewe na Godfrey na Paulo kwa wapi? Unaona hao watu hao. Sasa wewe umekuja huku unapigana naye. Bwana asifiwe. Wao wanajua tena ongezi yao Bwana. Mleta jua. Hapa. Sasa nyinyi wabaya. Na Bwana asifiwe. Nilikuwa ushuhuda siku moja nikisema kulikuwa na watu wananipa, watu wana Mungu. Amani waliko jamani wabarikiwe. Mwingine akasema oh, kwa nini unasukuma wajaenda ya chini? Bila na ukifunika blanketi na umuongezee mkeka. Si vizuri usiruhusu.
Bwana asifiwe. Kuna damu. Mwanzo 22. Nataka nikuonyeshe njia ya kufanikiwa na kubarikiwa. Wakati unapofanya yaliyo mema mbele za Bwana, na hiyo ndio kitu watu wameacha. Watu wengi wanalia sana, oh, kuna pesa, oh, shida nyingi, unakula nyama, unajipaka mafuta, wamama wanaenda saluni, na saluni kupeleka kama hii, si maajabu unazikuta karibu 5,000. Hii mrundo tu iko kwa kichwa hii. Sasa hii ndio usemi, angalia. Ona hiyo sasa. Kabla za kuona ni maborongo tu, maborongo tu, lakini nataka kuulizia bei. Oh, paka hata usemi yangu, hata kama sijaona yako. Amen. Unaona Mwanzo 22 kuanzia mstari wa kwanza.
Amen.
Sikiliza watu waliojua njia ya kutafuta baraka.
Mwanzo 22 nasoma kuanzia penyewe. Ikawa baada ya mambo hayo, Mungu alimjaribu Ibrahimu, akamwambia, "Ee Ibrahimu." Naye akasema, mimi hapa. Akasema, mchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye Isaka, ukaenda zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmoja hapo nitakao kuambia. Ibrahimu akaondoka alfajiri, akatandika punda wake, akachukua vijana wawili pamoja naye na Isaka mwanawe, akatanda kuni kwa ajili ya sadaka ya kuteketezwa, akaondoka akaenda mpaka mahali alipoambiwa na Mungu. Siku ya tatu Ibrahimu akainua macho yake akapaona mahali pangali mbali. Ibrahimu akawaambia vijana wake, kaeni ninyi hapa pamoja na punda, na mimi na kijana tutakwenda kule tukaabudu na kuwarudia tena.
Sema amen.
Amen.
Ninakwambia kuna sadaka ya kuitoa wewe na kuna sadaka ya Mungu kukwambia toa.
Amen.
Sasa nataka kuuliza mwenzako, muulize mwenzako, unaposema sadaka ya kutoa kwa hiari, hii ni hiari. Muulize mwenzako. Kwani mtu akuulize ni yeye. Mungu akamwambia Ibrahim, mchukue mwanao. Nimesema akamjaribu. Tunapata vizuri? Mungu akamjaribu Ibrahim, chukue mwanao mpendaye, upande ukamtolee sadaka katika mlima wa Moria. Tena amemchagulia mahali pa kwenda kutoa sadaka. Sasa wewe unapotembea kwa barabara, kila unayepata unasema nini? Tunapatia viwete, tunapatia watu huko tulitumwa. Ibrahimu ametumwa mahali pa kutoa sadaka katika mlima. Huko ndiko kulikuwa na madhabahu. Ibrahimu akachukua kuni na akachukua mwanawe na wafanyakazi na punda na akaondoka. Wewe unaweza kutoa Mungu? Amekuita unaweza kumtoa? Sasa ukitaka kujua vile Mungu anafanya kazi ni anakuuliza na mimi nakuuliza. Bwana Yesu asifiwe. Ibrahimu hakushindana. Alichukua kuni na punda na wajakazi wake akaondoka. Muda wa siku tatu anaenda kutoa sadaka. Lakini wewe vile kamenyesha tu leo hii, unaweza kuta mtu anakuambia kwamba nimekosa kuja pasta, kulikuwa na mvua. Wewe si mwabudu Mungu. Mvua haiwezi kukuzuia kumwabudu Mungu. Bwana asifiwe. Ndio hata kama umenyeshewa, kaa hapo, utakauka. Maana roho inahitaji kupona, wala si mavazi, mwili wa nje. Ibrahim akatoka tena mji ule. Maandiko yanasema ukienda kusoma inasema kwamba Jana wamebaki na punda. Hata kama ingekuwa ni mimi Isaka, ningetimua. Angenifuata baba. Maana Isaka kamezaliwa babaka akiwa mzee. Kwa hivyo kana kachomoka mbio. Moses. Pasi yake itoka tu vizuri, unaweza kama. Maana kaka kupiga mchengo utaanguka. Bwana asifiwe. Akachukua akaondoka, akafika kwa mlima wa Bwana, akamfunga. Basi nasema Isaka akamwambia babake, baba, kwani dhabihu iko wapi? Ibrahimu hakumwambia ni wewe. Alimwambia Mungu atajitolea sadaka. Na akachukua mwanawe na akafunga mikono, akafunga miguu, akainua madhabahu na akabeba Isaka akaweka juu. Oh my God. Watu wa leo mpaka mwambie mko kwa Illuminati. Watu wa leo haki huyu pasta ni wa majini. Amechinja mtoto kwa sababu ya sadaka. Imani ya Mungu kukujaribu ili Mungu apate kukubariki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Isaka alipokuwa juu ya madhabahu, maandiko yanasema Ibrahimu, roho imeamua, wewe ndio umenipa nikiwa mzee, tena ukitaka nakupa. Akainua. Wakati kinataka kurudi, akasikia sauti ikatoka nyuma, kutoka mbinguni, ikamwambia Ibrahimu, Ibrahimu, Ibrahimu. Naye akasema mimi hapa. Akasema usimzuie mwanao na chochote, kwa sababu nimeamini kwamba wewe unanipenda.
Hallelujah. Hallelujah.
Sema amen.
Amen.
Yaani Mungu anakonfanya kwamba Ibrahimu anampenda. Kupatikana watu nyumbani kwa Bwana wanaweza kufanya mambo kwa nyumba ya Mungu mpaka Mungu aguse katika moyo wake. Basi anasema Mungu akamwambia usimguse mwanao, geuka nyuma yako. Kuna kondoo amefungwa kwa miti. Akamwambia mchukue kondoo mtoe kama sadaka na umwache Isaka aende. Na akamwambia sasa, wewe nimeamini wewe ni baba wa imani na hakuna atakayepigana na wewe atakayeshinda, maana wewe ni uzao wangu. Haleluya. Akamwambia kondoo iko hapo, chinja, wachana na mtoto wako. Sasa kutumikia Bwana ikifika, jitolee mwanza, hata kama una sadaka, mwili wako ufanye kazi ya Bwana. Njoo ufagie mahali hapa, njoo tege maji. Usiseme sina. Una mikono wewe, uko na miguu yako, una macho yako nayo, akili unayo. Usione kushindwa wala kuchoka. Baraka inakuja kwa mtu aliyejitolea. Haleluya. Usione wewe si mtu, ile kazi unafanya ndogo, be faithful mbele za Bwana, naye Mungu atakuwa mwaminifu kwako. Pigia Bwana vigelegele. Haleluya. Kuwa mwaminifu kwenye kidogo ulicho nacho. Haleluya. Unajua kuna baraka zetu ziko, lakini zimeondoka kwa kutokuwa waaminifu. Haleluya. Kuwa mwaminifu mbele ya Bwana. Nilikwambia siku moja, ukiwa mwaminifu mbele ya Mungu, hata usipokuwa mwaminifu kwangu, Mungu atakukubali. Sasa mimi nipo kumlisha Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Ibrahimu akaitwa baba wa imani
Amen.
kwa sababu ya kumwamini Mungu anayemtumikia.
Hallelujah. Amen.
Sadaka mbele za Bwana, sadaka iliyokubalika, sadaka iliyo na uhai.
Amen.
Ukiweka madhabahuni, Mungu anaiona, anafurahia. Unajua sadaka yako iko na manukato? Unajua? Unajua sadaka unaitoa ina manukato? Haujui? Je, jua sadaka unaitoa kwa mbele za Mungu iko na manukato yake? Kuna harufu inavunukia. Nitakuonyesha mahali kwa mahali ujue. Kwa hivyo unapotoa kitu kinakunuka mbele za Bwana, Mungu anauza mafuta kando. Upendo, unaona maisha ikiwa magumu. Utang'ang'ana useme kulipia, bado kuna kitu hakijaenda sawa. Bwana asifiwe. Unajua kama Mungu hajakuthamini, kuna mambo mengine hutayaona. Lakini Mungu akikuthamini.
Amen.
Kuna watu katika maisha yako Mungu waondoanga na sababu.
Amen.
Kwa nini Kora na kundi lake iliondolewa kwa Musa? Walikuwa ni watu wa kurejesha watu Misri.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hata ukisikia watu walipokasirika wakataka kumupiga Haruni, anamwambia tutengeneze kama walikuwa wakina Kora. Watu ambao hawamtolei Mungu, kazi yao ni kung'ang'ana kwa vitu sio vyao, roho ya uuaji inawaingia. Mungu akamwambia Musa, songa kando, nimaliza hao watu, nikutengenezee watu wapya.
Hallelujah.
Musa akasema, kama mimi ni Mungu uliyotuma Misri. Yaani kuna watu wanaweza kuzuia kifo kwa watu. Kuna mtu anaweza kuongea maneno ya baraka juu yako mpaka ubarikiwe.
Oh, hallelujah.
Musa akamwambia Bwana, hao watu usiwaue, wachana.
Oh, hallelujah. Amen.
Mungu ni nani? Njia za Mungu hazijulikani na mwanadamu.
Amen.
Mungu alianza kuchuja watu. Wanaona ni mkutini. Mungu akachuja watu wa Kora, wakajikuta wako nyuma. Sasa Kora ndiye anawaongoza.
Amen.
Musa anaongoza kundi, Kora hapo ndipo mwake. Mungu akaenda mpaka. Wako kama hapa nyuma na wengine wako pale nyuma. Ndio tukienda safari, namwambia tembeeni hapo. Maana ardhi inapasuka mkameza huko.
Amen. Hallelujah. Amen.
Maandiko yanasema waliposonga mbali Mungu amewatenga. Biblia inasema kwamba walisogea tu nyuma hakuna watu. Ardhi ilifunguka na wakaingia wote na wakafika pamoja na wakamezwa na ikaisha.
Amen.
Mpaka wa leo kaburi la Kora halijulikani mahali lipo. Kwa watu wasiokuwa wanampenda Mungu wao, lakini watu waliokuwa na uaminifu wakasimama kwa haki, wakasema hii nyumba lazima iende, hii kanisa lazima isonge, tuwe nayo tusiwe nayo, lazima itaenda.
Amen. Amen.
Hao ndio watu wanaopiga kuhusu kubarikiwa kwao.
Hallelujah.
Njia ya kubarikiwa, usiache nyumba ya Bwana ikakauka, usiache nyumba ya Bwana ikae kama yaani mtu akija mpaka anashtuka, hapa ni watu wangu. Mtu anasema heri niende, siwezi keti hapa. Nyumba inakaa kutisha, lakini na watu hawajawahi kufunguka katika moyo wa kujua kumtolea Mungu wao.
Amen.
Nyumba ya Mungu kupanuka ni watu wasione katika dhambi. Bwana asifiwe.
Amen.
Usione katika dhambi. Kama uliahidi bati, leta bati. Bwana asifiwe. Kama uliahidi spika, leta spika. Kama uliahidi microphone, nunua microphone. Na unaponunua usianze kusema kwamba mimi ninunue microphone, utabarikiwa. Maana tayari umechukua baraka yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu ambao watanyenyekea wakimlilia Bwana kwa magoti, watu ambao watamlilia Mungu kwa wale watu ambao unajitoa sadaka kufuata mtu hospitalini, unamwambia jipe moyo, Bwana yuko pamoja nawe.
Amen.
Hata kama inaonekana kuna ugumu, kuna Mungu anaenda kushuka kazi yako.
Hallelujah.
Mtu aseme amen.
Amen.
Unapojitolea kwa Mungu, kuna vitu Mungu hufufua kwa maisha yako.
Oh yes. Amen.
Kukaa kwangu hapa, hii kitu kwanza walinunua, Mungu akubariki.
Amen.
Ingekuwa ile nyingine ingekuwa nishachoka kwa. Lakini ile twist vizuri, nisipaka mguu niweke pande hii, nikitoka pande uchungu niweke pande hii. Nangojea tu mtu akuje nimuombee.
Amen.
Oh.
Hallelujah. Amen.
Ndio maana napenda kuimba inasema Baba, najiweka mikononi mwako. Baba, ninajiweka kwako. Najua mwanadamu anakuinua leo, kesho atakuachilia. Lakini Bwana atakuinua siku zote. Na kama umefika kuonyesha, hautautembea kwa njia ukiwa mikononi mwa Bwana, hata kama ni mjengo unaufanya, lazima kuna nyama ya Bwana itakutokea. Maana kuna nguvu ya Jehova juu ya bahari yako, maana Mungu anakutetea. Haleluya.
Amen.
Bwana apigane vita kwa niaba yako.
Amen.
Najua ulikuwa hujui hiyo, lakini nimekuja kukukumbusha njia ya kubarikiwa.
Yohana.
Amen.
Sadaka ya baraka, sadaka ambayo sio na manung'uniko, sadaka ambayo ukiweka mbele za Mungu hata Baba mwenyewe anaikubali.
Amen. Hallelujah. Amen.
Unajua ile wimbo ilikuwa inaimba kitambo? Toa ndugu, toa ndugu, nipe, nipe, toa ndugu, toa ndugu. Yaani walikuwa mpaka mfukoni mwako. Hii ni mfuko wa ule. Mungu ameona kwani imekuja kwa madhabahu sio hii.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hiyo wimbo iliimbwa na sababu. Ujishiwe kabisa. Bwana anakuwa na moyo. Toa hiyo pesa ulionayo. Unasema kumbe Mungu ananiona. Waliotoa kwa kujishiwa na wakawa na moyo mwamini, ndio leo hii wanakula furaha na matunda ya nchi.
Amen.
Kwa sababu walipanda vitu vyao mahali pa sawa. Maandiko yanasema kwamba mahali kulipo hazina yako ndipo kuliyo na roho yako.
Amen.
Mahali kuna baraka zako ndipo kuna ushindi wako. Wakati unapotoa kwa nyumba ya Mungu kiinvesti, hivyo ni Mungu naye anapanua mipaka yako.
Amen.
Soma kitabu cha Matendo ya Mitume 5 kuanzia 1. Kuna mtu mmoja anaitwa Anania pamoja na mke wake Safira. Watu waliokuwa waongo kwa nyumba ya Bwana, wakija wanaona watu wanafurahi, wanasema na tunataka kufanya mambo fulani, kumbe wananchi wameshangaa kama wanadanganya roho wa Mungu. Lakini Petro alipoongea juu yao madhara ya kumtotolea Bwana kwa uaminifu, madhara ya kuwa muongo kwa madhabahu, madhara ya kufanya mambo isiyoleta Bwana utukufu.
Amen.
Anania akajikuta mahali pabaya, lakini wale walitoa katika moyo wao.
Amen.
Kuna mama mmoja anaitwa Dorkasi, katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Huyu mama alikuwa na mwenendo mzuri na kutenda mapenzi, kutenda kutoa sadaka zake katika nyumba ya Bwana. Hakuna siku ambayo itakaa kama wiki mbili hapa kama Dorkasi kwa nyumba hii. Hakuna. Hakuna. Hizo ndio sadaka naongea.
Amen.
Haleluya. Dorkasi ambaye anajua kumtumikia Bwana mpaka wakati anapokufa watu wanaanza kulia. Kisha kwamba watu walikuwa wanalia, lakini wengine wanalia wanasema baba nenda. Tuone kama pasta atakuja. Dorkasi nenda. Wewe unakaa basi maneno yako. Dorkasi ni nani? Anaona nyumba ya Bwana ikichakaa, mtu anayetoa kwa moyo.
Amen.
Toa baraka za Mungu kwa mtu anayetoa kwa moyo ndani, kutoka ndani ya moyo anatoa akisema mimi nimejitoa kwa madhabahu.
Amen.
Hapo unabadilishaka pazia za madirisha kila siku kwa nyumba ya Mungu.
Hallelujah.
Kuna Dorkasi hapa? Kuna Dorkasi hapa? Dorkasi yuko wapi? Nionyeshe, umesema yuko wapi? Sasa nionyeshe. Hapo Dorkasi. Wacha huyu, si huyu Dorkasi. Anasema Dorkasi aliye katika kitabu cha Matendo ya Mitume aliyependa mapenzi ya Mungu. Yule mama ambaye alitoa kwa moyo wake wote. Akasema nitajenga nyumba ya Bwana. Sitaona nyumba Mungu ikaparara. Taona hii nyumba hii tumefungwa mara ngapi? Hii ni ya tatu ama ya nne ama ya tano. Anasema kwamba hii inafaa irudi na hii. Jumapili inakuja tunakuwa kitu kipya. Jumapili inakuja tunaweka kitu kipya. Yaani ni mtu anayetaka kufanya kazi madhabahuni. Wakati alipokufa, haleluya. Yaani sadaka zake zilisimama mbele ya Bwana. Alipokufa wakasema kuna mtu yuko mahali anaitwa Petro, hayuko mahali hapa. Enda mbio kumwambia Dorkasi ametuacha.
Amen.
Kuna maisha yako, kazi yako, nyumba yako inaweza kufungiwa wakati unapofanya kutoa kwa uaminifu katika madhabahu ya Bwana.
Amen.
Dorkasi, Petro alipofika, angesema akatamka maneno, Dorkasi akafufuka,
Hallelujah.
akamshika mkono akamwita Dorkasi, Dorkasi. Maana yake ni paa, paa, mtu aliyefunika.
Watu wasijiheshimu.
Oh, hallelujah.
Yule mama akafunika watu kanisani. Hataki kuona mama kama huyo amekaa hivi. Anasema huyu mama anafaa kutengenezwa hivi hivi. Anamwambia mama, ukitoka hapa pitia mahali fulani, enenda wakutengeze nywele. Mama akifika pale kuingia kwa hizi yule, natoka nini? Brian.
Amen.
Brian. Unaingia pale unakauka. Na hapa kuna kama kushikia hapa. Hiyo ni vipi?
Amen.
Yaani unakatwa kichwa. Kuna wakati nilienda sasa. Hiyo ndio nimeanza kwenda leo. Nimeanza kuongea wakati huu. Nimeumizwa kichwa sana watu wa mtaani.
Amen.
Nimepata kinyosho mahali. Hakika Mungu. Asante Yesu. Sifa na utukufu ni zako. Yaani unaingia pale wewe. Umetengenezewa kiti. Unakaa namna hii. Naona? Hapo mpiko hapa. Na hiyo nimekamata mahali. Mkono umekaa. Yaani unasikia hivyo. Namna gani? Yaani sababu anataka kuisachi ile kichwa. Lakini sasa nimekaa, nasikia nimefika. Jamani, tumikieni Mungu. Haleluya. Wacheni kukimbizana mambo ya dunia.
Yes.
Lakini kukimbizana mbio mbio mpaka mpate ibada. Tumikieni Mungu atawaisha. Siku moja Mungu atawaisha.
Amen.
Ndio utasema baba una hata kapikipiki, hauna kabaiskeli. Sina haja hiyo. Maana tulivyo navyo mimi Mungu amenitumia kukupatia. Kwa hiyo nataka kumwambia Bwana nipe, atanipa tu.
Yes. Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Sasa nilipokaa pale nikatulia. Kioo kikubwa. Ukikiona unaona kama pua limeongezeka. Kwa siku niliona nikashika. Kumbe ni kioo ambacho kinakutoa mpaka. Hata kama una sura mbaya inakutoa sura nzuri.
Amen.
Nikaketi, jamaa akachukua vitu vyake, tena anamshika vizuri pole pole. Maana nilipoingia pale akaniangalia, akaniambia mchungaji, akamwambia wewe unasemaje? Kichwa cha mchungaji kina upako mwingi. Sasa kugusa kichwa ukaungua ama ukabarikiwa.
Hallelujah. Amen.
Akasema amen. Kwa hivyo kama wewe unapenda ukija hapo unanigusa hapa kichwa, sasa nataka siku moja. Kichwa cha mchungaji akishikwa hivi hivi. Bwana asifiwe. Wewe unakuja tu pastor. Mimi ndugu yako. Acha mchezo. Nani mfupi? Wewe kuja. Acha nikuonyeshe mimi nafaa kushika kwa kichwa hivi kabisa. Acha nikuonyeshe kile nafaa hivi. Mimi ni kijana yangu, si kweli? Ni kijana hiyo. Mimi hapa, unajua unachukua kwa vile. Utaonekana kutoka. Ile pale. Sasa huyu kijana sio. Nataka nimuonyeshe njia bora kwa kidogo vizuri. Hata kama atakuja siku na mahali na pale, mimi ni mtu. Mimi namweka hapa alafu namwambia hivi. Na nikikwambia ubarikiwe, mtoto uniingize kutoka kwa mtumishi. Hata baraka za mchungaji hazitokani bure. Sasa. Sawa. Kutoka bure. Ametoa sadaka. Kwa hivyo bila hapo utakuja. Bwana asifiwe. Kuna baraka kutoka kwa mchungaji. Na mchungaji ni mkuamini sote, sio kwa mchungaji. Mchungaji barikiwa sana. Basi unafanya nini? Nini unafanya naye? Ndio kuna njia au juu. Hiyo si salamu. Mimi ndio nafanya kwambia mwanangu ubarikiwe. Mungu mbona unapenda kutangulia. Kama unapotoka hapo sio hapa hapa. Sababu ile baraka. Nakufundisha. Sasa Mungu wangu kunisalamia. Lakini nakupa njia ya kuchukua baraka. Wala kuna sababu ile utakuja nikupe tu utaenda, lakini utabarikiwa. Bwana asifiwe. Haleluya. Jamaa akafanya kaka kama hiyo bwana. Nikaanza kuona jamaa amechukua mafuta mengine labda ya kichaa. Akasema hii itaenda kuitia kwa nyumba kweli. Yaani mafuta inanukia kichaa. Akasema hii nitafuta tu na kwa najua mahali imetoka. Nikachukua kisima. Nikamwambia niko kwa saluni nyingine hapa. Wamefanya maneno. Yaani hiyo saluni unafanya nini ndani? Nikamwambia ni kinyozi. Yaani natafuta nikifika kwa nyumba yale mafuta yananukia yetu. Mwanaume kweli Huko kwako. Utamfanyia counseling. Bwana Yesu. Wewe unataka kujipaka mafuta kunukia, wewe hujali. Niona mahali kijana mwingine siku zake imemkataa. Sasa imeenda. Mpaka uso unaanza kuwa kama uwangu, hata pale wangu mzuri. Sasa akiingia kwa kinyozi amenunua boda. Ni boda ama nini? Karaboda. Boda. Boda. Kwa hii inaita ni mbaya. Sio hiyo sio. Jamaa amenunua mwanaume kama Joseph. Ameweka kwa mkono. Sasa tukikutana huyu jamaa, hii uso unataja kama ya Kasuku. Na mwangalia. Uso kama maziwa maziwa nyeupe. Nini? Nikaenda. Ah, ya mkanda hana aibu kama my friend. Hii uso nataka nijue unapakanga nini. Nikapeleka mkono. Nikamuuliza brother. Nini nimetoka? Nikamwambia mchungaji, wewe hii maneno ni gani? Ule jiwe wewe ni mke. Nikamwambia wewe acha kujibu. Tafuta mafuta paka. Ung'are kidogo. Maana wewe wengine kama sasa mafuta kupakana. Lakini unaona vile tunapika tu maji. Pole pole tu. Mpako wenyewe uko ndani unakaa tu unatulia. Sasa mtu kama Yesu anatumkata mtapaka mafuta. Angalia vile vile amenona na ako smart namna kwa njia kama hiyo. Bwana asifiwe. Ukiona mtu ameanza kuingia kwa mafuta, achia hawa. Na kuna wakati inafika kama wewe si mtoaji wa madhabahu, unapata hapo madhabahu. Miaka imeenda. Unaweka mafuta hapa, inakimbia inaingia huko. Ujiulize hii mafuta nimeweka. Sasa unakuta mtu amechukua mafuta kama chupa mzima uso peke yake. Akija kwa kanisani, anakaa kama kabisa. Sadaka zako zilikuwa zinaenda wapi? Bwana Yesu asifiwe. Sadaka zako zikikubalika mbele ya Bwana. Ingia mahali kijana mwingine kabla kijana tukakaa tumeketi tumenyamaza. Sasa wakati tumetulia, wakasema hii kijana ako smart sana. Mimi sasa mimi baba ambaye ni baba. Huyu kijana ni smart sana. Na nyinyi wazee mmejenga hapa. Wewe wacha chora mimi si mzee. Mzee mimi nikauliza kwa hiyo swali. Sasa mimi sasa na yenyewe sasa. Wewe ndio sasa. Nikamwambia usipokuwa mtumikie Mungu kwa bidii hata mwaka umalize. Kama wewe ni waende una tai na chuma kama hii. Chuma kama hii sasa hivi. Sasa kujitamka na watu wenzake. Lakini kwa sababu yake imeenda, ilikuwa mimi nakataa. Lakini naweza kwenda hata nikalala mwezi mzima, lakini kwenye record nimeshinda mimi. Bwana Yesu asifiwe. Unapotoa kwa uaminifu mbele za Mungu, hata kazi ya mikono yako inabarikiwa. Bwana si soma Mwanzo 27 kuanzia mstari wa kwanza. Maandiko yanasema Isaka alipokuwa mzee akahitaji kubariki watoto wake. Maandiko yanasema ya kwamba akamwita mwanawe wa kwanza ambao ni Esau, na akamwambia, imefika wakati siwezi kuona tena, nami nataka kuweka baraka juu yako. Ndio maana nilikuwa nakwambia kuna baraka zingine hata ya mama naona na ufundisho leo, inafaa ujikakamue, usiondoke kule kwa hii nyumba pasipo kusimama na sadaka mbele za Bwana. Maana nimesikia itajwa hao watu wapatia ukweli wa neno waelewa kumtolea Bwana.
Mtumishi wa Mungu jipe. Ninafaa ulifundishe neno na ulete vile neno linalosema.
Amen.
Wangapi wanatamani siku moja wao malandlord?
Amen.
Siku moja wanatamani uwe landlord. Yaani uwe na nyumba yako na una watu wanakupa mshahara, anakupa nini? Renti unapokea wewe. Karibu wote sio? Sasa ukitaka hiyo njia, anza kujenga hii nyumba.
Hallelujah.
Ukijenga hii nyumba ikamilike, Mungu afurahi.
Amen.
Chochote utakacho Mungu atakupatia.
Hallelujah.
Hakuna vile Mungu atakupa wewe ujenge manyumba yako na nyumba yako imekaa huko.
Amen.
Kwa maana unaona unapokaa kanisani unamtumikia Mungu kwa sadaka zako, ukitengeza nyumba ikiweka unasikia nyumba imechomeka. Watu wa ni watu vibaya, si watu wabaya, ulimwibia Mungu.
Amen. Amen.
Point hiyo, watu kwa makofi point.
Amen.
Umenunua pikipiki leo, ikifika kwa barabara wanasema hii pikipiki iliua mtu mfano. Ila ajabu. Inaozea ndani. Ulikuwa hujanunua pikipiki kwa nyumba ya kwako. Elewa mimi kwa pikipiki vizuri. Jamani, sio ndio ununue pikipiki uleta. Maana kila kitu unachokihitaji mpaka wewe umeinvest kwa kila kitu mbinguni kimejulikana kiko.
Amen.
Kila Mungu anakupa leo, kile unaweka huko.
Hallelujah. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama leo unaweza kuwa unakula sukuma, changanya kanyama kidogo ndani. Chua kuna kanyama kadogo umetupa huko. Amen.
Amen.
Unahitaji mavazi mazuri kuvaa na kung'ara. Nyumba ya Mungu inasemaje? Bwana asifiwe. Kwa hiyo furaha ya mchungaji kuona washirika wakiwa smart. Washirika wakiwa wameng'ara, wako na uzima. Wako na kazi nzuri. Akienda pale nasikia watu wanakomandi watu. Ndio ndio watu wewe. Sasa toka pamoja. My pastor amefika. Nami ni kijana, mimi niko na maringo kidogo. Nikija kwa sababu niko kuibisha.
Amen.
Nikija kwa sababu watajua huyu mtu si wa kuchezea. Bana mimi kweli si wa kuchezea, sio wewe unafikiria.
Amen.
Ni wewe wacha kuniangalia.
Amen.
Uliona mmoja kule town. Anaelewa ni nani? Sio kusema. Nilikutana mpaka ule jamaa nikaanza kwa kaka kabisa. Wewe ndio pastor bwana sasa tu unasema ndio wewe. Unasikia kaka gani? Heshima yako imeisikia sana.
Hallelujah. Amen.
Hey. Hata kama kuna watu hawezi kuheshimu, kuna watu Mungu atawaheshimisha kwa ajili yao.
Hallelujah. Amen.
Bwana asifiwe. Sasa walipoona tu yule anatembea tu, huyu mchungaji tembea. Kama ukikaa kama mchungaji ukikaa unakwenda. Ukikaa kama mchungaji unafikia, ufanye mkono ule. Hata kama una kipanga ile kipanga.
Amen.
Usiangalie mahali pamoja kama kadoli. Zungusha macho kidogo, na angalia kama unaona uone, kama uko na saa kama hii yangu, na wewe unatoa unakaa.
Amen. Hallelujah. Amen.
Unasimama kidogo kwa hiyo kama ni duka unasimama kidogo. Unaanza unasimama pale unaangalia. Unajua kuangalia pengine wanataka huyu jamani kama ako na nyumba kama hivi, lakini unaendeleza kwa maono kwa ndani ya kusema mwito siku moja.
Amen. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku moja nilikwambia kwamba nitamani kuendesha gari, nikamwambia mwito siku moja natamani niendeshe gari. Nikaenda kwa gari moja nikashika, nikamwambia Bwana siku moja naomba niendeshe. Usiyekuwe mtu wa kwenda kwa mahali unasema I possess you. Unapossess gari ya nani? Wewe kwa mfano ununue gari yako, hata kupossess gari ya watu.
Hallelujah.
Ni declare nani? Wewe kwa mwaminifu kwa madhabahu, declare yako kwa Mungu kwa uaminifu upate gari lako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na ule uaminifu uliofanya, hata wewe ukilipa gari unaenda. Tena nzuri.
Amen.
Leo ni kama kwa kwenye mama weka pita hapa. Hii ni ikae hapo, wacha ikae hapo.
Amen.
Hawa watoto unaona tu hapo. Wote kitu ni barabara. Mmoja ndio kaenda tu anapaka anafanya kazi yake ya rangi kwa wewe. Na kuona muulize hii gari kuna mtu anaweza kuichukua akiangalia. Akasema yeye pastor anataka kuchukua hii.
Amen.
Nikimwambia kama laki ngapi? Mwambie yule hata milioni 1 anakupatia. Lakini yule mtumishi wa Mungu umpe bure ndio ubarikiwe.
Hallelujah.
Amen.
Niyo mjui kuongea na watu. Nimekuja kufunza njia ya kubarikiwa. Ili unapofika kwa watu huko nje, madhabahu inanena mbele yako inakusimamia. Bwana Yesu asifiwe. Nilipewa pikipiki mimi mpya, nzuri kabisa, ndio hii bana inachukua. Kwa watu naongea, kuna watu kadhaa wanajua kuna jamaa alikuwa anaitwa Sylvester Kizito. Hadi kwa pikipiki alioshika. Ndio pikipiki kwanza kujifunza kuendesha kidogo. Lakini kikaumana nikapokonya. Nikasema tayari. Jina la Yesu.
Amen.
Kile kitu chako unapomtumikia Mungu, hata mtu akikisimamia kukupokonya, Mungu anakurejesha.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna vitu ulishika kwa mkono, ukaona vimeondoka, vimechukuliwa. Haimaanishi vilienda mahali. Kuna mahali vimewekwa.
Amen.
Isaka akamwambia mwanao Esau, nenda katika mawindo yako, sadaka iliyo karibu na wewe. Siku zote unapokuja kwa nyumba ya Bwana, uko unasema kwamba unakuja na vitu vingapi? Vingapi? Cha kwanza? Cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne. Hamukuelewa. Hakuna mtu alinipata akaniambia baba, una maana nini kusema hivyo? Wakati unapoongea pamoja Biblia ni uthibitisho wa neno linaloongea. Kalamu itaenda kukupatia ufunuo nyumbani kwa sababu unaandika. Bwana asifiwe. Sadaka ni ya kuweka chapa kwa neno tulilozungumza kwamba nimekubaliana nalo na nimeitoa. Mungu ukanijibu maombi yangu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sadaka yako ina manufaa mbele ya Mungu. Kwa nini Esau anachukuliwa baraka? Esau baraka zinaondoka kwa sababu haizoea. Wakisema kuna tunatoa, anasema kwamba kweli nimeacha kwa nyumba. Wakati naenda kuchukua kwa nyumba, Isabela ameingia. Maana inasema Isaka alipokuwa amepofuka macho, alikuwa na mke anaitwa nani? Rebeka. Amen. Rebeka akasikia Esau akiambiwa na baba yake, nataka kukubariki. Wamama wanajua kwamba watoto wanaweza kutunza baraka kwa Mungu. Kwa mkubwa kwenu haimaanishi kwamba wewe utatunza baraka. Kwa last boy unasema kwamba mimi ndio nitathithi mshiuri urithi wa baba. Unaweza kutolewa kwa baba kwa Tanzania, wengine wakapata kwa urithi. Kwa kutojifanya unajua sana kubwa uchumi.
Amen. Amen.
Yakobo anachukua baraka zake kwa baba kwa sababu aliposikia neno la mama yake akimwambia, mwanangu, nimesikia babako akisema nataka kubariki mtu fulani, naomba uchukue mbuzi mmoja kwa hizi ulete chakula kitamu umpelekee baba yako. Mama yake akatengeneza chakula kitamu, akachukua mavazi ya Esau akamvalisha, akachukua ngozi ya mbuzi akamfunga. Kuna kabila hapa inafunganga ngozi kwa kamba, imetoka kwa maandiko.
Amen.
Kila wanafanya vibaya, wanafunga ngozi, mbuzi imeshitolewa inafungwa kwa mkono mpaka kaozee kwa mkono, kakaukia kwa mkono. Wa nani?
Amen.
Akamvalisha Yakobo mavazi haya, akamwambia peleka.
Amen.
Baraka za Mungu uchukuliwe kwa njia kama hiyo. Wakati mchungaji kama leo sasa angalia, kama leo. Mwambie mwenzako kama leo. Mwambie pasta sema kama leo. Mwambie pasta sana fundisha. Unajua kuna sadaka ya kutoa. Mwambie hivyo. Hapo unajua hapo Esau amepatikana.
Amen.
Nataka nikufundishe mbinu ya kufanikiwa. Sio tu wakati hapo imekuja madhabahu hapo leta sadaka madhabahu. Nataka nikufundishe mbinu ya kuinua tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Esau akawaambia, akaambia Esau neno lete. Yakobo akatoka na chakula akaleta na akapokea baraka. Sitaki baraka yako iondoke. Hata kama unauza kibanda, hata kama unasuka watu, hata kama unakata watu makucha, hata kama unadili watu vitu masikio. Kuna watu hapa wanadili watu masikio. Si mnadili masikio nyinyi? Kwani hii ilifanya hapo na wako vipi? Ama naongea kizungu kibaya? Inaeleweka? Ni kushuti.
Watu waliofanikiwa, watu wanaoenda kwa miganga kwa mizimu, wanaenda kutoa vitu vyao. Ndio maana unaona unasema umebarikiwa kuliko sisi. Si kuto wewe kuelewa, lakini ukielewa, maana nasikia ndani yangu kupitia katika mafundisho haya kuna mtu ambaye Mungu anaenda kumfungulia kitu.
Hallelujah. Amen.
Kila kitu kitafunguliwa.
Amen.
Kuna kitu kitafunguliwa kwa jina la Yesu.
Hallelujah. Amen.
Jana usiku tukiongea na mtumishi wa huduma tulikuwa tumekaa pale na Haruni. Dada mmoja alikuwa anashiriki hapa kitambo, alikuwa anaitwa Sharon. Kuna watu wao wanaweza kumjua. Alikuwa anaitwa Sharon, alikuwa anatumia ile mti, alikuwa ameumia mguu. Mama Kristo amemtambua peke yake. Amemtambua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akanipigia simu hapa usiku jana. Nataka uelewe. Kuna watu hawako hapo Mombasa lakini wanatoa tithe kwa hiyo.
Amen.
Huyu msichana alikuwa Kakamega kule nyumbani. Anafanya biashara yake na anatuma pesa. Basi hiyo ni sadaka yangu. Basi hiyo ni yako, kunywa soda. Na kwa
Amen.
na yako Nairobi. Baada ya kufika Nairobi amekaa kama mwezi mmoja. Na msichana mwenye anakaa naye kwa watu kama watatu hivi. Akamwambia kwamba akawa msichana kuna pesa shilingi 5,000. 5,000. Na akatoka mahali na akatoka wakaenda. Kurudi wakakula sababu 3,500.
Amen.
Msichana akamwambia pesa zangu zimeenda. Na hii nyumba sijaibiwa. Na wewe unataka huyu mtu anasema sijaibiwa. Anamaanisha nini? Si wewe ndio umeiba. Wewe msichana akanipigia simu hapa na akawa na uchungu. Akaniambia baba, naomba unisaidie. Nikamwambia mwanangu sana nisaidie. Hii msichana iko hivi na hivi na hivi, sasa pesa zimepotea. Na anasema hajaibiwa na tuko naye wawili na watoto wake wadogo. Tumwambia yeye, sasa ulikuwa unatakaje? Naomba uombe saa hii utuambie yule mtu amechukua hizo pesa.
Oh, hallelujah.
Mimi nikwambia kwa hiyo.
Yes.
Baba, omba tu saa hii na useme yule mtu amechukua hizo pesa. Ananiamini kiwango gani?
Nabii. Amen.
Kama mtu alipokuja anaamini. Baada ya kuachana hao wazee, nikamwambia, sasa ikiniambia sasa hiyo pesa imechukuliwa. Nikamwambia sikia, chukua msichana mtoto huyo mama kakubwa hapo, nenda nako kando. Aambie tupatie pesa hizo wewe ulichukua. Kama hutaki nitamwambia mama tupeleke polisi.
Amen.
Na akachukua akatoka akasonga naye. Sasa kaipo fulani ndiye aliniambia nichukue, hata yeye ndiye ameweka kwao. Wakatoka usiku kwa nyumba wakaenda kwa ile mgongo huko na mama kutoka fulani kwa wapi mwambie atoe pesa. Ati mtoto wangu si mwizi, mwambie atoe pesa. Fulani kucha. Fulani anachukua pesa. Karo, ananiambia nichukue, kesho nitakuja shuleni. 1500. Mtoto wa class 5. Na ni kadogo. Sisi watoto kama sisi class 4 tulikuwa watu wakubwa na ndevu zetu class 4. Sio mimi naomba baba.
Amen.
Mimi nilitoa vizuri. Amen. Na kweli pesa zikatoka. Akaniambia dadi, wewe ni nabii.
Hallelujah.
Nikamwambia wewe ni Mungu atafanya kazi. Sema amen. Yaani mtu anakudhamini tena kitu sahihi. Ya kama na wewe fika kwa nyumba, ukute mtu amekula mboga, niambie pastor nena amekula mboga. Mimi sitabiri mboga. Na mboga za tumbo na chakula.
Amen.
Amen. Tena kutabiri hiyo maneno inatakiwa kwa kile na ndio unatoa sadaka zako kama hujui. Bali sio mimi niliongea, ni Mungu ataleta ujumbe kwa niaba yako, mwambie afanye hivi kwa sababu ni mwaminifu kwa madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naye akafanya. Yakobo alipoleta hizo dhabihu, maandiko akapokea baraka za Esau. Hakupinga neno la mama yake. Na leo hii tunaitwa uzao wa Yakobo ama tunaitwa uzao wa Esau? Kwani tunaitwa wa Yakobo ni Yakobo ni mdogo, Esau ni mkubwa. Alisikia neno la nani? La mama yake ili kupokea baraka.
Amen.
Shika sadaka yako. Tumaliza. Mimi ndio hii. Nataka kufundisha kutoa sadaka. Nataka nikufundishe Toa sadaka. Leo nimekwambia finali miaka leo. No. Chukua sadaka iliyo ndani ya moyo. Hiyo si sadaka ya kanisa, hii sadaka ya ile nilifanya. Unataka kitu gani? Tafuta kitu unajiona kwa moyo. Nikitoa hii kitu, nataka nipokee kitu. Esau alitoa nusu na akapokea urithi kwa mkubwa wake. Ndio maana sisi tutaka tuwape bahasha. Nataka mlete hapa. Tuko kwa sababu ya sadaka yako. Alipopeana, njoo na sadaka yako weka hapo. Nataka nikufundishe njia ya wewe kubarikiwa. Unifundishe njia. Sio nikufundishe njia kuleta leta nipe mali niuze. Mimi na mimi nafundisha injili. Piwa. Weka sadaka yako hapo. Anaenda kuombea. Ndio tunaendelea Bwana Aroni. Nataka unisomee Kutoka 20:24 chap chap. Utoe ile sadaka kwa moyo. Usijilazimishe. Usijilazimishe. Nataka kama ni biashara, kama ni kitu gani watamani, kama ni ndoa, kama ni kurejesha vilivyopotea, vitabu sio sadaka yako.
Kutoka 20:24. Utanifanyia madhabahu ya udongo, nao utatoa dhabihu zako juu yake, sadaka za kuteketezwa na sadaka za amani.
Tosha. Utanifanyia madhabahu. Kile madhabahu yako unenea mbele za Bwana, na utazitoa sadaka zako mbele yako za kuteketezwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu walikunyima amani. Unapotoa hii sadaka ukiongea, kuna kitu ambacho Mungu ananena kwa kazi yako. Ulikuwa unadhulumiwa mshahara, unapoingia kesho unasikia wanakuambia kwamba tumekuwa tumwangalia sana, tunataka tukuinue tena tukuongeze mshahara. Maana umeinua madhabahu mbele ya Mungu. 25 Kutoka na kutumalizia na Hosea. Mimi nimemaliza chini. Hicho ni kitu Mungu anainua kwangu.
Kutoka 25:2. Waambie wana wa Israeli kwamba wanitwalie sadaka kila mtu ambaye moyo wake wampa kupenda, nitatoa kwake sadaka yangu.
Amen. Niwaambie wana wa Shekemu, kila mtu na sadaka yake ya moyo wake umependa kuitoa, nami nitambariki. Bwana Yesu asifiwe. Sadaka ya moyo unapotoa kwa Mungu, Mungu atakubariki. Kukubarikiwa kwako ni lazima umtolee Mungu zaka yake. Haleluya. Ukiona Mungu amesahau, waambie, maanake waliwacha kutoa, waliacha kumwamini Mungu kwa matoleo yao, waliacha kumwamini Mungu kwa jambo walionayo, watu wakarudi nyuma. Na kupitia kitu hii sadaka, tena nikwambie kwamba kama umeitoa vile maandiko yanasema kwa moyo, tarajia kitu kuanzia sasa. Kama ni uponyaji, kama ni nyumba kusimama, Mungu anaenda kutenda. Maliza hiyo Kutoka 29:18. Alafu Hosea. Wengine mwandike hizo zingine, mtaweza kusoma mahali ama mnaweza kwenda mahali mkafundisha katika hiyo njia kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Kutoka 29 kuanzia 18, mwingine afungue Hosea 4 kuanzia 9. Sikiza hii maneno.
Kutoka 29 kuanzia 8, kuanzia 18. Nawe mteketeze kondoo mzima juu ya madhabahu, ni sadaka ya kuteketezwa kwa ajili ya Bwana, ni harufu nzuri sadaka ili samahani. Nawe mteketeze kondoo mzima juu ya madhabahu, ni sadaka ya kuteketezwa kwa ajili ya Bwana, ni harufu nzuri sadaka iliyosogezwa kwa Bwana kwa njia ya moto.
Sema amen. Sadaka iliyo na harufu nzuri inayosongezwa kwa njia ya moto kwa Bwana. Kitu unapokitoa kwa madhabahu kinastahili kuleta harufu iliyo sawa mbele za Bwana. Kitu kinanukia vizuri kwa Mungu, Mungu furahia na Mungu atakubariki.
Bwana Yesu asifiwe. Na unapotoa sadaka, usitoe sadaka kwa kukunjamana moyo. Usitoe sadaka kwa kunung'unika. Usijenge nyumba ya Mungu kwa kulia. Ukiona sana mtu anaendelea kwa kujenga nyumba ya Mungu, mpe kachana, maana atakusababisha usikose kubarikiwa.
Amen.
Maana Mungu mwenyewe ananena. Hosea 6:10. Akusumegusia 10.
Hosea 9:10. Mimi nalimkuta Israeli kama zabibu nyikani, nami naliwaona baba zenu kama matunda ya mtini yaliyoiva kwanza, wakati wake wa kwanza. Lakini walikwenda Baal-Peori, wakajiweka wakfu kwa kitu cha aibu, wakawa chukizo kama kitu kile walichokipenda.
Sema amen.
Amen.
Hosea nabii anaongea haya. Vile Bwana aliposema wafanye, wakufanya. Wakachukua matunda mengine wenyewe, wakajifanya kwako wenyewe. Mimi nitakuwa mchungaji, mimi nitakuwa usher, mimi nitakuwa mama fulani, mimi nitakuwa mtu fulani. Baada ya kujiaibisha, aibu ya Bwana ikawaandama. Kanisa tukitaka kwenda mbali, lazima tujielewe. Kazi ya Bwana inapokuja tuifanye kwa moyo. Tusiende vile wanadamu wanafikiri. Mimi hapa naona watu matajiri, sioni watu maskini hapa. Naona watu wa kuinuliwa. Bwana asifiwe. Kama tutasimama tu wakati tumwambie Mungu, kuanzia leo tunaamua kuwa waaminifu. Unaona hivi, tunaweza enda hivi mwanzo na tukarudi tukaenda hivi. Weka mali. Kuambia leo, siku inakuja utaniambia pasta uliopo. Tutakwambia na tutaenda huko. Alafu hawa wenyewe watakimbia. Watakimbia wenyewe. Mungu anakuja kwa nyumba kama hii nyumba hapa, anasema hii. Sima pepo. Mwingine hapa niko hakuna pepo. Lakini Mungu ndiye atakuwa anakutimua. Mtu mwenye nyumba aseme tuongee. Nimwambie sina haja. Nimtume ile. Eleza hapo kwamba mwambie sukuma. Mwambie wewe unataka. Na mwambie hii nyumba vile naiona hata sioni ikinunua. Iko kama kanisa ya leo. Akirudia anataka pesa ngapi? Aniambie milioni moja, nikamwambia siwezi kununua hii nyumba milioni moja. Hii kama unaona ni ngumu, toka tu nani na. Wewe niambie kile kibaki, nikupe kile niko nacho na tupanue kanisa. Bwana asifiwe. Hiyo ndio Mungu hurejesha vitu vya watu wake. Hata wale waliosikia. Unajua unasema oh, nafasi imeisha, tunajenga wapi? Kujenga kitu gani? Vitu hivi vishajengwa ni vyetu. Bwana Moses, kuna vitu vyako viko tayari, mtu amevihifadhia. Wewe sasa unakwenda kuvibeba na kutoka navyo pole pole. Bwana Yesu asifiwe. Utapokea hiyo kwa jina la Yesu. Kuna vitu vimehifadhiwa kwa ajili yako ambavyo hutang'ang'ana kuvitafuta, watakuja kukuita wao, ndio uone kama vinakufanana na unawaambia beba. Inamisha kichwa. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa kuwa wewe ni Mungu. Umenitumia kulingana jinsi ulivyosema. Kwa masaa na majira haya, wewe ni Mungu, hakuna mwingine kama wewe. Asante kwa damu yako. Baba yangu, angalia umetoa dhabihu hizi jinsi ulivyonena katika kitabu cha Kutoka. Baba, na wametoa ili iwe harufu nzuri mbele zako. Ninaomba mfalme kupitia kwa hizi dhabihu wamezitoa kwa moyo. Baba, wasirejee jinsi vile walipoingia, wakutane mahitaji ya mioyo yao. Kuna wale wengine mambo wametamani hata kutolewa, nao hawana. Baba, naomba Mungu ukafungulie mlango, vizuizi vyote vilivyosimama kinyume Mungu vikapata kushindwa katika jina la Yesu Kristo. Bwana wa mabwana, ukashuke unapoonekana ukajidhihirishe, ili sifa na utukufu hizi zikakurudie wewe. Asante Baba, maana umenitumia kama chombo. Kwa jina la Yesu nimeomba hata na kuamini. Mtu aseme amen. Inua mikono yako mizuri, mpigie Bwana sadaka ya makofi kama kweli uliyobarikiwa, tukisema haleluya,